Usiku wa kuamkia tarehe 31 Yanga iliingia mkataba na kampuni ya HAIER wenye thamani ya shilingi bilioni 1.5 kama mdhamini mkuu wa kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini jana Februari mosi zikatoka taarifa kutoka kampuni ya kubashiri mtandaoni SportPesa ikisikitishwa sana na uamuzi uliochukuliwa na uongozi wa Yanga kwa kukiuka makubaliano yao ya kimkataba kwa kuzindua jezi mpya zenye jina la mfadhili mwingine. Kupitia taarifa kwa umma ya SportPesa imefahamisha wateja wake na umma kwamba bado ni mdhamini mkuu wa klabu na ina haki ya kipekee ya kuwa kifuani mwa Yanga kwa miaka ya soka ya 2022 hadi 2025. Na leo hii ALIKAMWE ametafsirika vibaya kwamba ni kama amepigilia msumari hivi kwa kuposti picha ya shabiki akiwa amevaa jezi mpya yenye nembo ya HAIER na kusindikizia na ujumbe ambao unasomeka hivi: na ukikaa ukichunguza sana utamu zaidi wa hizi jezi upo kwenye HAIER gold fulani hivi. HAIER kampuni namba 1 ya kuuza bidhaa umeme majumbani na maofisini. Hii ni kauli au nukuu ya ALIKAMWE, huku sakata hili la HAIER pamoja na SportPesa likiwa limechachamaa. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na endelea kusubscribe kama hujafanya hivyo kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.